Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea kwa wananchi Young Africans, ambapo siku ya hii leo walikuwa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo wananchi wameweka uhai na matumaini yao ya kufuzu katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kufuatia ushindi waliopata hii leo wa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kutoka pale nchini Sudan katika dimba la Cheikh Ould Boïdiya pale nchini Mauritania. Wanahitaji ushindi wowote kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Katika mchezo wa siku ya leo dhidi ya Al Hilal Omdurman, wananchi wameibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Stephane Aziz Ki dakika 7 ya mchezo. Basi ikawatosha kabisa wananchi Young Africans kutamba na kutembea kifua mbele katika mchezo wa siku ya hii leo. Lakini ni katika kundi A ambalo wananchi Young Africans wapo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Anayeongoza kundi ni Al Hilal Omdurman, amecheza michezo mitano ana alama 10, lakini nafasi ya pili yuko MC Alger ambaye amecheza michezo mitano ana alama zake 8. Nafasi ya tatu wako wananchi Young Africans, michezo mitano wana alama 7. Nafasi ya nne wako TP Englebert Mazembe, michezo mitano wakiwa na pointi zao 2. Kwa hiyo Tout Puissant Englebert Mazembe unaweza kusema kama shughuli kwao ni ngumu, lakini kwa wananchi Young Africans bado wamefufua matumaini baada ya hii leo kuweza kupata alama tatu muhimu, lakini pia wakiwa wako ugenini. Kwa hiyo wanasubiria tu mchezo wa mwisho ambao wanakwenda pale Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger. Wakipata matokeo mazuri, basi wanakwenda kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika wakiungana na mnyama kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua hii ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni mwakilishi mwingine wa Tanzania huyu katika mashindano haya ya kimataifa. Itakuwa vipi kwa upande wake? Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kama mwananchi Young Africans naye atatoboa kwenda kwenye hatua inayofuata katika mashindano haya ya kimataifa. Lakini nikukumbusha tu kikosi cha wananchi Young Africans ambacho leo kimeanza katika mchezo siku hii leo. Golini alikopo Djigui Diarra, mbili alikopo Kibwana Shomari, tatu alikopo Shadrack Boka, nne alikopo Dickson Job team captain, tano alikopo Ibrahim Abdullah Hamad Bacca, sita alikopo Khalid Aucho, saba alikopo Clement Waridi Mzize, nane alikopo Mudathir Yahya Abbas, tisa alikopo Prince Mpumelelo Dube, 10 alikopo Stephane Aziz Ki na 11 alikopo Pacome Zouzoua. Hicho ndio kikosi cha wananchi Young Africans kile ambacho kilikuwa kimeanza katika mchezo wa siku hii leo, na ndicho ambacho kimepelekea ama ndicho ambacho mwalimu alikiamini na kukianzisha katika mchezo wa siku hii leo, na pira lao la gusa achia twende kwao likifanya kazi nchini Mauritania na kuweza kutiki kwa wananchi Young Africans kuondoka kibabe katika mchezo wa siku hii leo na kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa maana wanasubiria tu mchezo wa mwisho utatoa maamuzi kwao kwamba wanafuzu ama inakuwa vipi kwa upande wao, kwa maana bado kundi liko wazi kwa upande wao. Lakini kumbuka mnyama tayari amekwishaweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anasubiriwa ni mwakilishi huyu wa Tanzania kwa maana ya Young Africans kwenda hatua inayofuata. Itakuwa vipi kwa upande wake? Weka maoni yako hapo. Unamuona mwananchi akitoboa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.